Siku ya leo baada ya kukutana sisi Wanyakyusa, unajua asili yetu mimi naweza kusema inapotea kwa kasi sana. Mtu akipata nafasi anatamani wakati hawa wengine waliobaki wabaki pale pale walipo, ikiwezekana akija huku basi tuetosia magari gao tutuje kusuka magari kanyulili ngambo na nini. Yaani wale Wanyakyusa ambao walikuwa wanatamani kuwanyanyua wenzao sasa hivi hatuwaoni. Mtu akipata nafasi ukimuuliza leo hii, kwa mfano tukianza kuulizana wale waliowahi kukaa kaskazini, kwa mfano Kilimanjaro au Bukoba, hapa ilitakiwa tuwe na muda wa kuulizana, brother huko sehemu gani? Dokta huko Yudo, ni watu wangapi umewashika mkono? Unanielewa? Wangapi umewavusha kuingia pale Yudo au kuingia kwenye system? Brother hapa Bonjoli uko wapi? Niko mahali fulani. Busokelo huko umeshika mikono watu wangapi? Inawezekana kawa yuko peke yake tu, labda na wadogo zake wawili watatu basi. Hicho ndicho kitu ambacho mimi nina msiba nacho kwa sisi Wanyakyusa. Leo tuna vijana hapa wanalia ajira, lakini kuna mtu kesho na kesho kutwa anajitambulisha, niko ofisi ya Rais TAMISEMI nafanya kazi. Sasa sisi tumenufaikaje na nafasi ulionayo? Sasa hii changamoto wenzetu hii Disemba wanapokutana, mimi nimekaa Bukoba karibu miaka 2 au 3. Wakikaa hivi wanaulizana mpaka watoto wako unasomesha wapi? Wewe mwenzangu, tunapokunywa rubisi hapa, pombe ya kienyeji ya wale inaitwa rubisi. Tunapokunywa rubisi, watoto wako wanasoma wapi? Lazima tujue. Ukisema mimi watoto wangu wako shule fulani hapo nyuma na nini, anasema sio mwenzetu na watu inabidi ukae nao kule. Au kwa nini watoto wako wanasoma pale? Kwa sababu pia kuna aina ya shule ambazo watoto ukipeleka una uhakika kuna future unatengeneza. Mimi ni mwalimu huu mwaka wa 15, kwa hiyo nafahamu hizi shule, hii sekta naijua kwa sehemu. Sasa sisi tunakutana hapa leo hii, tuna vijana ambao wako Busokelo hawana ajira, lakini tuna watu ambao wako kwenye mfumo wametulia, wanakula vitambi taratibu, hawana habari, hawana mpango wowote wa kuwavusha vijana walioko Busokelo wa kuingia kwenye mfumo. Hawana. Sasa mimi naomba tukumbushane hizi nafasi. Kila nafasi unayopata ni ya muda, lakini kuna kitu Mungu anakuwa anaikusudia kutoka kwako. Kuna neno aliwahi kuongea ndugu yetu mmoja Mwabukusi, alisema linga kyala kuigulili kifiko, kabla mlango hujafungwa hakikisha wanino wamo wingirepo. Sawa, yani kaza banano mlango utapata utafungwa. Sasa Mungu anakufungulia mlango, unakaa mpaka muda wako unaisha. Tukihesabu watu uliowatengeneza, inawezekana hata 5 au 10 hatufiki. Hizo za Wanyakyusa ziko hapo. Niwaombe watu ambao mna nafasi kwenye mfumo, mna nafasi ya kuchangia. Ndio hayo namaliza hayo. Niwaombe tumieni hizi nafasi kwa manufaa ya Busokelo. Unapokaa umeshika peni, unafanya maamuzi, unafanya vikao, fikiria kuna watu kule Busokelo. Asante sana.
Wa Mafupa ni diwani mstaafu wa kata ya Rufiji. Mwenyekiti, kwa nafasi hii nishukuru sana Pamope, Busokelo Pamopene. Gwakaja, na kushukuru sana na timu yako kwa uvumilivu wenu mkubwa wa kuandaa hili jambo. Njobelo kakaangu, haya mambo yanayofanyika hapo Busokelo, Dar es Salaam alikuwa amefanyika miaka ya nyuma, yalikuwa yanafanyika. Tunafanyia business college pale Sabasaba, More, yalikuwa yanafanyika. Hata tuliopo hapa tuko wengi kuliko kule. Mnaanza wengi, mnafanikisha wachache. Na jambo zuri lolote lazima lifanyike na wachache, ni lazima. Niombe wana Busokelo, kinachotuponza sisi Busokelo ni lugha. Wao unaweza kumwona huyu aliyekuja na magari anajimwamba fai, lakini hata wewe mwenyewe unajimwamba fai, hata wewe mwenyewe. Kabla sijaingia kwenye point, kwa sababu hawa wenzetu wa diaspora, tunatumia lugha nyingine labda ni ngumu sana ya kusema diaspora. Hawa wazawa wa Busokelo wanaokaa nje mpaka wamegeuka kuja kuonana na sisi huku, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wameacha familia zao kule, wameacha marafiki zao kule kuja kutukumbuka sisi. Kwa tunaomba sio ufahari wao, sisi tuendelee kutoa lugha ya kuwanyenyekea, kuwabembeleza kwamba kama alivyoongea mwenyekiti wetu wa halmashauri anahitaji mabweni pale. Sasa leo kama tutaongea lugha ya kusema tunaenda hivi tunaenda hivi, tunawarudisha na wale ambao hawajafika, na hawa nao wasije tena safari ijayo.
Tutawapataje sasa safari nyingine? Kwa tunaombeni hata hao tunaotoa mifano Wachaga, Wahaya, watu tumekaa, tumezunguka nchi hii. Tumezunguka nchi hii. Mimi nimekuwa diwani miaka 35, nimeishi Dar es Salaam. Nimekutana kama mwingine alivyosema hapa kwamba tunapokula hapo naambia wewe mwenzangu ni nani? Unatoka wapi? Namba yako ya simu. Hapa ni katibu wetu wa chama mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa. Kwa tukijadili kwa lugha nyepesi ya upendo inamvuta na mwingine ambaye hayupo akaja hapa. Mheshimiwa Mbunge, nenda kwenye point na kushukuru sana kwa hotuba yako. Nimevutiwa sana. Na wengine sikuwepo. Bwana mdogo Mwakabibi ametumia neno tohara ya akili. Alienda mbali sana kwa sababu ameguswa. Kwa sababu mtu ukifanya mazuri ndani ya Busokelo hii unaanza kufuatiliwa. Anapata wapi hela? Kule unakopata hela connection zako anaanza kuziharibu. Kuziharibu. Mimi jambo hilo limewahi nitokea. Mimi nimezaliwa Rufilio, nimesoma Rufilio, shule ya msingi, sio hizi Rufilio hizi za zamani. Nimesoma Ndembela, nimeenda Dar es Salaam zaidi ya miaka 30. Maisha yakabadilika. Anabadilikeje huyu? Anabadilikeje huyu? Wanaanza kufuatilia kule ulikobadilikia, kwa sababu huwezi kubadilika kufanya maendeleo bila na connection. Huwezi. Sisi sote hapa tuliopo hapa, sote na wengine ambao hawapo, wameendelea kwa sababu kuna mtu alimbeba. Kuna mtu alimbeba. Hata Mama Samia kuna watu wamembeba. Hata Mwalimu Nyerere kuna watu walimbeba. Kwa huwezi kwenda tu bila kubebwa na mtu. Leo mkoa wa Mbeya tunahangaika. Sasa juzi walikuwa wanapiga simu, Mwamafupa, hivi kwa hili Tulia ametolewa, sasa Mbeya sisi tunaonekana tunafanyaje? Tunasema hatuna umoja. Tunadharau. Tunadharau mamlaka, hatuzitii mamlaka. Tunayana wivu, tunazibiana sisi wenyewe. Sasa ukimzibia mwenzio, ukimzibia mwenzio wote, nani atakubeba?
Unasemaje katika tohara?
Tohara hii limeongelea wivu, tuache, tuwe na akili ya upendo ya kumbeba mwenzio, sio kumfuatilia. Ndio tohara aliyokuwa anasema hiyo Mwakabibi. Sio kumharibia mtu. Unapomharibia mtu unajiharibia wewe na kizazi chako. Unaweza kufikiri umefanikiwa, umefika pale, utakuta watoto wako wote hawafiki popote katika maisha yao. Watoto wa ndugu zako hawafiki popote. Wewe unafikiri umepata. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Nawashukuru sana. Kwa hiyo sisi tuliopo leo tunasema swala la maendeleo. Tunajadili viongozi wetu wa mitaa, tunajadili viongozi wetu wa vijiji wawe wa namna gani? Tunajadili hilo. Je, tunapokuja hapa tunakuja kujadili vikundi au tunajadili maendeleo kule? Twende kwenye mfumo wa maendeleo. Usimameje? Usimameje? Mheshimiwa Mbunge, nafasi yako hii. Umeongea sana. Twende tuweke msingi. Wivu huu sio kwenye serikali tu. Unatoka kule chini, watu wanajipanga. Namweka tu huyu au mwenyekiti wa kitongoji au wa kijiji, lakini ana uwezo wa kuongoza kitongoji. Amada mimi atakuwa anakubali ya kwangu tu. Namweka huyu awe katibu wa kata.